Sasa Ibrahimu aliamini akahesabiwa haki katika Mwanzo 15.
Okay.
Mungu akampa ile nchi kwa kuamini tu ikawa yake. Na si tu ile nchi, Ibrahimu alipewa mpaka dunia nzima.
Okay.
Sasa hilo ni jambo lingine. Na andiko liko, si kwamba nimeongea maneno yangu mwenyewe. Ndio leo nimekuwa kuna disturbance mpaka leo unavyoona Waarabu, Waislamu, Wakristo, Wayahudi wanagombania pale. Lakini chanzo chote ni mzee Ibrahim.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Mwalimu Massawe. Huyu bwana ni mwalimu wa Injili, vile vile ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Leo tutakuwa tunaongelea swala moja, kwa sababu tumeona hapa katikati kuna migogoro ya Israeli na wale Waarabu pale Middle East. Leo nilitamani sana tujue historia ya mwanzo kabisa ya hawa watu ambao walipewa ile nchi. Kwa sababu tukisoma Biblia tunaambiwa kwamba Yakobo alilala akaota kwamba sehemu kuna lango, Mungu akasema nitakulinda na nitakupa ardhi ya Daudi baba yako. Nitakupa ardhi ya Ibrahimu baba yako. Sasa leo nataka tujue kabisa kwani huyu Ibrahimu ni nani hasa na alikuwa na watoto kina nani. Tukiongelea hii migogoro mara nyingi tunaongelea Yakobo ambaye ndio Israeli mwenyewe, tunaishia hapo. Hatujui vizuri kuhusiana na hawa watoto wengine wa Ibrahim. Kwa mfano tukimwongelea Ismaili, tukimwongelea Isaka tunajua ndio babake Yakobo. Kwa hiyo leo nikasema mwalimu, sio mbaya, tuanzie kwanza kwa Ibrahimu mwenyewe, kwani yeye alitoka wapi na watu wengine ambao walikuwa wanahusiana na Ibrahim ni kina nani mpaka tunakuja kufikia huku kwa Israeli. Mwalimu, habari ya leo? Bwana Yesu asifiwe.
Salama kabisa. Habari yako pia mtangazaji?
Habari yangu safi kabisa. Leo bwana nikasema tuanzie hapo kwanza. Tuanze kwanza kwa kumjua Ibrahimu ambaye Abrahamu ambaye baadaye alisema alibadilishwa jina akawa Ibrahim. Unakosea hapo.
Kwanza asante bwana Simulizi Zone kwa kuwa na moyo na jitihada ya kuhoji waazili na kutufikia watu kama sisi hapa kutoa elimu.
Yes. Asante.
Nafikiri elimu itaenda tu vizuri kwa watu ambao wana mashaka ama wanataka kujifunza zaidi na zaidi. Swali lako unasema kwamba Ibrahim ni nani?
Ndiyo.
Ibrahim katika mujibu wa vitabu vitakatifu, vitabu vya ambavyo vinaaminika na Wakristo, vitabu ambavyo vinaaminika na Waislamu, vitabu ambavyo vinaaminika na Wayahudi, anachukuliwa kuwa ni baba wa imani.
Ndiyo. Okay.
Ndio.
Baba wa imani Ibrahim.
Baba wa imani.
Okay.
Na wote tunatakiwa kuwa na imani kama ya Ibrahim. Kwa mujibu wa Galatia 3 mstari wa 7 na mstari wa 9.
Okay. Okay.
Naam.
Sawa, sasa ni nani hasa huyu baba wa imani ambaye sisi tunakuja kukuta tu ni kama aliumbwa yeye peke yake, kwa sababu tunaona tu ghafla ni kama yeye ndo aliibuka peke yake. Tunajua kuna manabii wengine wale wakale wakale, hatujui connection yake mpaka tunakuja kumpata Ibrahim na watu wake alioishi nao kipindi hicho. Zaidi tu ya kujua Ibrahim na mkewe Sara, ndipo hapo kinapoanzia hiki kizazi. Na hata hizi dini tunasemaga dini za Ibrahim za Uislamu na Ukristo tunajua tu zinatoka kutoka kwa Ibrahim. Natamani kumjua huyo Ibrahim, nyuma yake, wenzake, ndugu zake, na kuja huku mbele na maisha yake.
Okay, nimeelewa, asante.
Okay.
Kwanza Ibrahim ni mtoto wa Adam.
Okay.
Ni kizazi cha Adam. Kwa mfano ukiangalia ule ukoo wa Ibrahim, ukoo wa Adam, sio samahani, ukoo wa Ibrahim, link yake utaona kabisa kuna mtu anaitwa Adam.
Ndio. Ndio. Okay.
Adam akamzaa Seti, Seti akamzaa Enosh, Enosh akamzaa Malaleli, Malaleli akamzaa Kenani, Kenani akamzaa Jared, Jared akamzaa Enoch, Enoch akamzaa Metusela, Metusela akamzaa Lamek, Lamek akamzaa Nuhu.
Ndio.
Tuko pamoja?
Tupo pamoja.
Nuhu akazaa watoto watatu ambao ni Shem, Yafes na Ham.
Okay.
Tuko pamoja?
Tupo pamoja.
Sasa yule Shem sasa mtoto wa Ibrahim, maana kwa kuna wale wawili, kuna Kanan, habari zao nikazitoa, sorry, nani Ham pamoja na Jafet.
Ndio. Ndio. Okay.
Jafet ana link yao mataifa ya kizungu sana. Na Ham ni mataifa ya Kiafrika kwa wingi. Sasa Shem akamzaa mtoto mmoja anaitwa Arfaxad.
Okay. Okay.
Arfaxad akamzaa Sela.
Ndio.
Sela akamzaa Eberi. Ukisikia Eberi ndio baba wa Waebrania.
Okay.
Eberi akamzaa Pelegi. Pelegi akamzaa Leu. Leu akamzaa Serugi. Serugi akamzaa Naori. Naori akamzaa Tela. Tela akamzaa Ibrahim. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Okay. Hapo tupo pamoja.
Na huyo babake Ibrahim Tela alizaa watoto watatu ambao ni Ibrahim na Naori tena na Haran.
Okay.
Na huyo Haran ndo ni babake Rutu. Kusikia na kisa cha Nabii Rutu.
Ndio.
Akamzaa Rutu. Kwa hiyo Rutu anamuita Ibrahimu baba mkubwa au anko. Maana Waarabu pamoja na Wayahudi au watu wa Mashariki wanaga baba mkubwa baba mdogo, wanaga mama mkubwa wala mama mdogo.
Okay.
Wenyewe wana auntie na uncle basi.
Okay.
Tuko pamoja? Kwa hiyo ndio ukoo link ya Ibrahimu. Sasa Ibrahimu Mungu akamchagua.
Okay.
Kwanza aliweza kumchagua baba yake, anaitwa Tera.
Akamtoa kule, walikuwa wanakaa maeneo ya leo ni kama ndio Iraq. Kwa leo ni Iraq, ilikuwa na nchi ya Uri ya Wakaldayo, Mesopotamia, Wakaldayo, Chaldeans. Chaldeans ni watoto wao wa Arfaxad. Sasa Ibrahim, baba yake Ibrahim akapata wito. Ukisoma Mwanzo sura ya 10. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Tuko pamoja.
Sura ya 11 sorry. Akapewa wito wa kutoka nchi ya Wakaldayo. Kwa akatembea kutoka kule Iraki akaenda sehemu moja inaitwa Haran ambayo ni Syria, inaingia Syria kwa sehemu kubwa na Iraki kidogo. Kwa hiyo pale Ira paka Haran akapata unono wa nchi, maana alikuwa ni wafugaji. Na ukoo wa Ibrahimu alikuwa ni wafugaji. Ule unono wa nchi akatekewa, safari yake ya Kanani haikwenda vizuri. Na wakati anatoka kule Iraq, Ibrahimu alikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo baadaye mzee alivyokufa, mzee Tera alikufa na miaka 205. Mungu akamwita Ibrahim, toka katika Mwanzo 12, katika nchi ya baba yako na nyumba ya baba yako, nenda mpaka katika nchi ambayo nitakuonyesha. Afu akasema atakaye kubariki amebarikiwa, atakaye kulani amelaniwa, na katika wewe na uzao wako dunia nzima itabarikiwa. Kwa Ibrahimu akatolewa katika nchi ya Haran, si tena ule wa Kaldayo. Haran. Hapo watu wanakosea sasa waziri wa Kiislamu pale.
Wanasemaga alitoka Uru wa Kaldayo.
Walitoka Uru wa Kaldayo ni baba yake. Alitoka na Ibrahimu alikuwa ni mdogo sana, kijana mdogo. Kwa Ibrahimu miaka mingi, miaka kama 60 aliishi Syria. Ambapo ni Haran pale. Kwa hiyo akatoka Haran akashuka chini akaingia Kanani. Kwa hiyo Mungu akampa Kanani kuwa nchi yake na uzao wake. Huyo ndo baba Ibrahim. Karibu.
Huyo ndo Ibrahim ndipo akaingia Kanani. Tuendelee sasa hapo, vipi kuhusiana yeye na maisha yake? Labda kwanza hata kuchaguliwa kwake ni nini kilitokana na kile alikifanya mpaka akaona sasa huyu, wakaona huyu anaweza akachaguliwa, mpaka baadaye tunakuja kuambiwa sasa Ibrahim ni baba wa imani.
Ibrahim ni kwamba Mungu sababu nimekupa link ya ukoo wake.
Ndio.
Kutoka kina Adam, kina Nuhu, nani wote ambao walikuwa ni watu wa Mungu.
Ndio.
Kwa Ibrahimu alikuwa anampenda Mungu. Kwa Mungu akamchagua kwa neema yake. Kwa akamchagua ili kutengeneza jamii ya imani. Sababu kipindi kile cha Ibrahim kwa kuna dola inaitwa Babeli. Ilikuwa inatawaliwa na mfalme mmoja anaitwa Nimrod. Nimrod alichafua dunia. Ukisoma Mwanzo sura ya 10 utaona Nimrod anajenga miji 10, Ninawi, Karna, sijui Babeli na katika nchi ya Shinari ambayo ni Iraq ya leo kule. Yule jamaa alichafua akaifanya dunia nzima ikamwabudu yeye badala ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akasema kwamba, akamwambia Nuhu, tawanyikeni katika ile sura ya 9 ya Mwanzo. Tawanyikeni ulimwenguni kote mkajaze nini? Dunia. Nimrod alipokuja akasema, tusitawanyike. Tubaki hapa hapa, tujenge mji, tuweke na mnara. Umeona hiyo shauri? Watu wote wakamwangalia nani? Nimrod. Maandiko yanasema kwamba alikuwa ni hodari mbele za Mungu. Yaani maana yake nini? Alikuwa ni maarufu kumliko Mungu duniani kwa wakati ule. Yaani watu walimsikiza Nimrod kuliko Mungu. Kwa hiyo ukoo wa Ibrahim ulikuwa na ile neema au kushiriki ile ibada na takwa la Nimrod. Kwa hiyo Mungu akampa wito mtumishi Ibrahim na Ibrahim akaitika. Hiyo ndio swala linaloitwa baba wa imani. Yaani kwamba unaitwa hujui unakoenda. Alafu umepewa kwa njozi tu. Umeona hiyo ni imani kubwa sana. Wewe leo simulizi ukaitwa hebu nenda Somalia. Na hiyo nchi ya Kanani ilikuwa inaishi, ilikuwa unaishi wale magangster. Watu wa Kanani walikuwa na sifa ya kula watu. Walikuwa ni wakorofi sana watu wa Kanani. Sasa unaambiwa wewe uende Somalia. Mungu anakuambia katika njozi. Utaamini Mungu amekwambia?
Ni ndoto tu.
Haiwezekani hiyo. Somalia.
Mawazo tu.
Lakini sasa ukatoka kwa imani ukaenda wapi? Somalia. Kwa Ibrahim akatoka kule nchi ambayo ilikuwa ina unono Haran, akaenda Kanani. Ingawa Kanani ilikuwa ni nchi nzuri, lakini ilikuwa ni nchi korofi sana. Lakini akakaa pale Kanani. Kwa ile imani iliyomfanya akutoka kusikia wito wa Mungu, ndo akaitwa baba wa nini? Wa imani. Na bado alizidi kutengenezwa. Maana Ibrahimu aliamini vitu ambavyo hajaviona. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Unaambiwa nchi nitakupa. Na hiyo nchi ina wakazi, ina Wakanani, makabila 11 ya Kanani yako pale. Alafu unaambiwa nchi nitakupa wewe. Kama Mungu anasema mimi nitakupa Uganda kuwa nchi yako.
Na najua kuna watu.
Na kuna Mseveni pale.
Na ni wababe.
Ni wababe. Mseveni yuko pale na kijana wa Mseveni ambaye ni mkorofi. Si ni kama kichaa. Alafu unaambia jamani simulizi kapewa na Mungu Uganda. Sema huyu ni wana wazimu huyu. Sasa Ibrahimu aliamini akahesabiwa haki katika Mwanzo 15.
Mungu akampa ile nchi kwa kuamini tu ikawa yake. Na si tu ile nchi, Ibrahim alipewa mpaka dunia nzima.
Okay. Okay.
Sasa hilo ni jambo lingine. Na andiko liko, si kwamba nimeongea maneno yangu mwenyewe.
Okay.
Sasa pale sasa Kanaani, Mungu alimwambia kwamba nitakupa wewe na uzao wako. Asemi wazawa, uzao.
Okay. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapa eh?
Ndio.
Sasa ndio leo nimekuwa kuna disturbance mpaka leo unavyoona Waarabu, Waislamu, Wakristo, Wayahudi wanagombania pale. Lakini chanzo chote ni mzee Ibrahim.
Okay.
Naam.
Kuna hili swala ambalo watu tunaambiwa kwamba ile nchi kama alipewa Ibrahimu manake ya kwao wote, kwa sababu wote wale wanatokana na Ibrahimu. Ndio hapo ambapo nilikuwa nataka nijue sasa kuhusiana na uzao wa Ibrahimu mwenyewe kwanza. Tuanzie hapo tujue kwanza uzao wa Ibrahimu.
Okay. Uzao wa Ibrahim. Ibrahimu leo watu wanamuongelea Ibrahimu kwamba ana watoto wawili.
Ndio.
Hilo ni kosa kubwa sana.
Okay.
Vitabu vingi hata ninavyo hapo wanajua anachukua Ibrahimu ana watoto ngapi?
Wawili.
Wawili tu. Hiyo ni makosa.
Okay.
Ibrahimu alizaa na mtoto wa kwanza, alizaa na mjakazi wake, mjakazi wa mkewe. Anaitwa mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Okay.
Anaitwa Ishmael.
Okay.
Wayahudi wanamuita Ishmael.
Okay.
Waarabu leo wanamuita Ismail.
Okay.
Ni lugha tu. Sasa akazaa na mjakazi wake.
Alichepuka. Au sio hivyo?
Hajachepuka. Sasa kuna hapa pia kuna Wakristo pia wafanye vizuri.
Okay.
Kwa sababu wanashindana na upande wa Waislamu, wanaona kama wanamsema Ibrahim alifanyaje? Alichepuka.
Okay.
Ibrahim hakuchepuka.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu mke wake alimwambia kwamba mimi ni tasa.
Okay.
Sijakupa mtoto na tunazeeka. Naomba uzae na mjakazi wangu. Tuko pamoja? Kwa mujibu wa sheria za Mashariki, yule anapozaliwa yule mtoto hawi tena wa yule mjakazi,
Tupo ni wa nyinyi wazazi.
ni anakuwa mtoto wa Sara.
Okay.
Hata Yakobo wale wake zake wawili Lea na Rachel na Raheli kwa Kiswahili, walimpa wafanyakazi wao, walimpa wajakazi wao wakazaa na Yakobo.
Ndio.
Sema wanazaa magotini pake.
Okay.
Yaani mkeo ashiki mimba, anamchukua mjakazi wake, wewe anazaa kwa niaba yake.
Ndio.
Kwa yule mtoto hawi wa mjakazi, anakuwa nani?
Okay. Wa mke wangu.
Wa mke wako. Hiyo ndio ilikuwa ni agano. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwa utaratibu wa sheria za Mashariki, Ibrahimu alikuwa yuko sahihi. Kosa la Ibrahimu ni nini? Mungu alipomwambia kwamba nitakupa uzao kwa mke wako Sara.
Okay.
Sasa hiyo ndio tatizo la Ibrahimu lilikuwa liko pale. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwamba wewe unatakiwa uwe na subira na Mungu. Kama mimi nimekupa nchi kwa imani, nitashindwa vipi kukupa nini? Mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo akasikiza mpango wa nani? Wa mkewe, badala ya kusikiza mpango wa nani? Wa Mungu.
Wa
Kwa Ibrahimu hakuhukumiwa kwamba ni mzinzi, hilo ni kosa, na watu wanaofanya hivyo kwamba wanasema Ibrahimu alizini wanafanya uasi na kashfa.
okay.
Tuko pamoja?
Tupo
Na baada ya hapo, hiyo tunaongelea Mwanzo sura ya 13.
Okay.
Sawa? Mwanzo sura ngapi?
13.
13. Samani ni sura ya 16.
16.
Hapo ndipo Ishmaeli anafanyaje? Anazaliwa.
Okay.
Baada ya hapo Mungu alikataa ule mpango.
Kwamba Ismaili alikataliwa au unamaanisha nini?
Kitanda, wengi wanasema kitanda kizae nini?
Haramu.
Alamu.
Okay.
Ishmaeli ana hatia.
Okay.
Maana yeye hakutuma barua kwamba nataka kuzaliwa.
Nataka kuzaliwa.
Ni wazazi walipanga akazaliwa. Na unajua kabisa baada ya yule binti kupata mimba Hajiri, akaanza kumdharau nani?
Okay. Ndio.
Sara.
Sawa.
Kwa Sara, kama wajua wanawake walivyo tena, hizi ndoa za wake wenza waliooa wanaelewa mziki wake. Au sio?
Ndio.
Huyu akaanza kuona, na Hajiri alikuwa ni binti mdogo. Sara ni mtu mzima sana. Kwa hiyo Sara akamfuata Ibrahim, bwana, nimekupa mjakazi wangu, mbona tena umeelemea huko?
Ndio.
Akasema, wewe ndio ulinipa. Wewe mfanye unavyotaka. Sara akaanza kumtesa yule Hajiri.
Ajira.
Hajiri akakimbia. Mwanzo 16.
Okay.
Kitabu cha Mwanzo. Kule Mungu akasikia huruma yule binti. Akamtumia malaika akasema, wewe rudi kwa bibi yako kajinyenyekeshe.
Okay.
Kwa hiyo Hajiri pia naye ni mkorofi.
Okay.
Nenda kanyenyekee. Hapo ndipo kuna agizo liko hapo.
Okay.
Hajiri ni mama wa Ishmaeli.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kitendo cha malaika kumwambia Hajiri nenda kwa bibi yako ukanyenyekee, maana yake kwamba ukombozi unatoka kwa Sara.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja? Kwa hiyo wana wa Hajiri wote wanaojijua, ili uweze kuokolewa mpaka wakanyenyekee kwa Sara.
Tu. Ndio. Okay.
Tuko pamoja? Na Sara ndo alimtoa Isaka.
Tupo.
Na katika Isaka akatoka Yesu Kristo.
Okay.
Kwa ina maana ili upate ukombozi, wana wa Ishmaeli wote, wa Ajiri wote, Ishmael, Waarabu huko unatakiwa wapate ukombozi kwa sala. Ndio maana Waarabu kamwe hawawezi kushinda uzao wa Isaka.
Okay. Okay.
Haiwezekani. Hata Qur'an inasema kwamba watu ambao wanamfuata Yesu watakuwa juu kuliko wale ambao wamfuati Yesu. Unaona eh? Sasa hapo nimeingia kidogo kwa ndani kwa theolojia.
Sawa.
Sasa point inakuja hivi. Baada ya hapo ilikaa miaka 10 Ibrahimu akuona njozi ya Mungu.
Okay.
Mwanzo 16 mpaka Mwanzo 17. Ndipo sura ya 17 mstari wa kwanza Mungu Bwana akamtokea Ibrahimu. Akamwambia nenda mbele zangu ukawe nini? Mkamilifu. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa hapa Ishmaeli kashazaliwa akiwa na miaka 13. Ndipo Mungu akamtokea Ibrahimu akaanza kufanya kurenew agano.
Okay.
Akamwambia, akaongea maneno mengi pale kwamba nataka nifanye agano nawe tena. Ni agano lile lile, kwa sababu kuna kitu kimefanyika hapa, sasa Mungu anatengeneza mazingira mapya. Ndipo akasema agano nafanya na wewe itakuwa na ishara ya tohara, kwamba uzao wako na wewe pamoja na walio nyumbani kwako na watoto wako mtafanyaje? Mtatahiriwa. Na hilo agano lilikuwa na linawekwa hivi, mtoto wa siku 8 anafanyaje?
Anatahiriwa.
Anatahiriwa.
Okay.
Tuko pamoja? Na akamwambia hii ni agano langu, ni ishara kati yangu mimi na wewe na uzao wako hata nini? Milele.
Okay.
Sasa Baraka akamwambia Bwana, baada ya hapo nitakupa mtoto. Sawa? Nitakupa nini? Au tusome maandiko?
Sawa.
Ngoja nifungue Biblia tu hapa ili usikie kuna kitu kiko hapa.
Okay. Sawa.
Fungua Mwanzo 17 kama unaweza ukaifungua na ukafuatilia, sio ukasema huyu jamaa anasoma yake mwenyewe.
Sawa. Okay. Ni Mwanzo 17.
Tuanze mstari wa kwanza.
Sawa.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Ndio.
Ukiambiwa uwe mkamilifu, ina maana huko nyuma kuna kitu kimetokea, umekosea.
Kuna kitu umekosea. Ndio.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Ndio.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Umesikia? Baba wa mataifa mengi.
Mengi.
Wala jina lako utaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim. Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Wewe Ibrahim tu ni baba wa mataifa nini?
Mengi.
Mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na ufalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unaoikaa ugenini, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako, Mungu wao. Sasa swali lako, nafikiri hoja yako ni kuhusu Ishmaeli, hata kujua ile mgogoro wa nchi ile.
Ndio.
Umeona ile nchi ya Kanaani amepewa nani?
Hapo namna Ibrahim anapewa wake.
Na uzao wake.
Ndio.
Tunakubaliana eh?
Ndio.
Kuwa ni agano la milele.
Ndio.
Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Ili ndiyo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
Okay.
Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Sasa sikia msingi wa agano. Mstari wa 12. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako. Umeona?
Ndio.
Ismaili hapa alikuwa na miaka 13. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Na yule mtoto ambaye anatakiwa atahiriwe ana siku ngapi? 8.
Alitahiriwa kwa siku 8.
Yaani ukifika siku 8 tunatahiriwa.
Okay.
Lakini Ismaili alitahiriwa miaka mingapi? 13.
Hapo tayari ana miaka 13. Okay.
Sasa tuturuke tu kidogo hapa. Tuende kidogo hapa. Mungu, mstari wa 15, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo utamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Nitakupa mwana kwake.
Kwake.
Hapo ndipo kuna mziki unaanzia.
Okay.
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaangua kifudifudi akacheka.
Okay.
Alipocheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Okay.
Hapo Ibrahimu ana miaka mingapi?
100. Sara miaka mingapi? 90. Hiyo miaka 90 kikongwe.
90. Ni kikongwe sana.
Sasa jamaa akasema, Mungu hapa bwana. Sikuelewi.
Okay.
Akamwambia Ibrahim akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmael angeishi mbele yako. Hapa anambia Mungu usisumbuke.
Okay.
Si Ishmaeli yuko?
Ndio.
Si ndio? Kwa nini usimchukue tu huyu ukanitengenezea huo uzao unaotaka? Sikia jibu la Mungu. Mungu akasema sivyo.
Okay.
Ukisema kwenye English nasema no.
Okay.
No ina maana gani kwa Kiswahili?
Hapana.
Kwamba hapana.
Si
Kwa hiyo ni mpango wa na Sara na mkewe.
wake. Okay.
Anasema sasa, anasema lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nao utamuita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Okay.
Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia. Sasa hapo kuna mambo tofauti. Ismaili anabarikiwa kwa sababu ya nani? Ombi la nani?
La babake.
La baba yake.
Okay.
Lakini Mungu alikuwa na mpango wa Ibrahimu na Sara na kizazi chao.
Okay.
Kwa Mungu anamweka Isaka, analithibitisha kuwa agano la nini? La milele na uzao wake. Ile sababu Ibrahimu alimuombea Ishmaeli, na ni hana haki, si ni mwanae, ni damu yake.
Okay.
Kwamba Mungu inakuwaje kwa huyu? Sema nimekusikia. Afa akajibiwa kwamba nami anasema kwamba kwa habari ya Ishmaeli, mstari wa 20, nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana, atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahim.
Okay.
Sambata picha eh?
Hapo sasa nimeelewa.
Kwa Ishmaeli yeye hayupo kwenye agano la nchi.
Okay.
Tuko hapo eh? Nchi ya Kanani hayuko.
Sawa.
Yeye Mungu aliombewa sala, dua, Mungu akasikia akambariki. Kama alivyombariki watu wengine, hata Ismaili alibariki, nani yule Esau alibarikiwa na watu wengi wanabarikiwa. Lakini agano la imani la kimasihi na la nchi ni la Ibrahimu, Isaka na Sara.
Okay.
Karibu kwa hoja.
Okay. Sawa kabisa. Kwa hiyo tunapo sawa. Baada ya hapo sasa historia huwa tukisoma historia tunaenda moja kwa moja tunafuata Yakobo. Yaani tunatoka hapo tunaenda kwa Isaka, tunaenda kwa Yakobo. Ningetamani kujua kuhusiana na Ismaili, yeye maisha yake yaliendaje?
Yaliendaje?
Ndio.
Ishmaeli pale baada ya hapo aliendelea kuendelea kwa baba yake kama kawaida, kama mtoto.
Okay.
Lakini sasa hapo Isaka hajazaliwa.
Okay.
Sasa kimbembe kilikuwa baada ya Isaka kufanyaje?
Kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Okay.
Sasa nikusomea maandiko uone hapa ili uelewe kitu.
Sawa.
Sura ya 21. Hebu soma wewe.
Sawa. Sura ya 21.
Kitabu cha Mwanzo.
Okay. Sawa, mstari ule wa kwanza.
Ndio. Tuende mpaka nitakapokuambia tukutulie.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Abrahamu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Abrahamu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Abrahamu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanya kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Abraham Sara atanyonyesha wana, maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Abraham akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya.
Naam.
Sara akamwona yule mwana wa Okay.
Kwanza tuende taratibu. Umesoma sehemu Ismaili alizaliwa, Ibrahim alifanya sherehe?
Hapana.
Kwa nini anafanya kwa Isaka?
Labda kwa sababu ya ni agano la Mungu.
Haya, tunaweza kusoma.
Okay. Sawa. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Abraham anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Abrahamu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hata rithi pamoja na mwanangu Isaka.
Ehe.
Okay.
Kwa akaona nazi yake.
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapa eh?
Ndio.
Kwa nini alizi yake? Unajua yule mama na yule kijana sababu ni kijana mkubwa, automatically kijana mkubwa katika mila nyingi ndo anarisi.
Ndio. Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ukiona pako ile maana sema kwamba mwana wa mjakazi hata risi pamoja na mwanangu, ni kwamba alishaona yule wanazi yake nini, kwamba ingawa Isaka kazaliwa ila kijana wangu ni mkubwa, ndio mlisi wa hapa.
Ndio. Okay. Okay.
Sala tu anapiga kelele zake na sherehe zake tu.
Kwa Sara akasikia. Unaona?
Okay.
Alisikia wapi hatujui, alisikia kwa namna gani. Labda naye kuna umbea nao ulikuwepo kule. Si unajua wanawake tena.
Ndio.
Kwa hiyo sema ndo akasema kumbe huyu anataka kunifanyia
Okay.
hoja hapa. Yeye ni mjakazi wangu tena anataka alisi mali yangu.
Ndio.
Na katika lugha za katika mila za mashariki na za matajiri mpaka leo, wewe simulizi, kama baba yako ni mfalme, mama yako ni mtumwa,
Ndio. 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 Ndio.
ukizaliwa katika hiyo mama unakuwa illegitimate son, yaani kwamba ni mwana ambaye hapaswi kulisi.
Ndio. Okay.
Huwezi kuchukua nafasi ya mfalme,
Siwezi kuwa mfalme mtoto wa mtumwa.
huwezekani. Unaona, mfalme anaoa kwa wafalme au anaoa kwa watu wenye heshima, noble family au royal family.
Okay.
Hiyo ndo nature.
Okay.
Hata pale Uingereza, yule mfalme wa Uingereza, wale maprinsi hawaruhusiwi kuoa hizi maskini familia za kawaida, haruhusiwi.
Ndio. Familia za kawaida. Sawa. Nimekumbuka kulikuwa na mgogoro fulani hapa katikati.
Haruhusiwi kabisa. Unaweza kuwa mwanamfalme. Yule Diana yule alienda akamwacha Prince Charles ambaye sasa ni mfalme wa Uingereza, akaenda kutafukua kudeti na mtoto wa tajiri wa Kiarabu, sababu wachanganye damu wale.
Ndio. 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 Okay.
Diana alikufa. Yaani kwamba leo mfalme wa Uingereza apate ndugu Mwarabu wazungu wa kuachi.
Okay.
Sasa ndio hivyo kwamba katika mila zote mama yako akiwa ni mtumwa, baba yako akawa king au matajiri wale wa Kiarabu wa zamani au wa Kiyahudi, na hata leo wewe uweze baba yako akupe tu mali pembeni, mzee chukua hii milioni 50, milioni 100, kajichanganye.
Kajiendelee.
Na watu Sara akakataa. Tuko pamoja sasa.
Okay.
Ibrahimu ilimuuma sana. Sasa sikia, tuendelee kusoma.
Okay.
Tusome mstari.
Unaofuata hapa anasema Ibrahimu, na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Abraham kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Abraham, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako, kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Katika Isaka uzao wako utafanyaje?
Utaitwa.
Utaitwa.
Okay.
Umeona point hiyo?
Ndio.
Ibrahimu alipaswa kumsikiliza nani? Mungu.
Ndio.
Na alimsikiliza.
Ndio.
Baadaye akaacha kumsikiliza Mungu, akamsikiliza nani?
Mkewe.
Na Mungu akamwambia tena, wewe mambo hayo ambayo uliyafanya wewe yasuluhishwe na nani?
Ndio.
Na mke wako.
Na mkewe tena.
Unajua kuna mambo mengi tunamsingizia Mungu simulizi.
Okay.
Wewe kama umeenda huko ukafanya ukimwi, ukapata ukimwi kazini, ukapata ukimwi, hiyo ni shughuli yako mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Imalize show yako. Mungu haingilii. Tuko pamoja?
Okay.
Mungu ukienda kwa mpango wake, yeye atashughulika na wewe.
Ndio. Okay.
Ukihama mpango wake, utajishughulisha mwenyewe. Kwa hiyo Ibrahim ilibidi mwenyewe amalize mambo yake ya ndani. Leo kuna watu wamejichanganya kwenye ndoa, sawa?
Okay.
Unaweza kumsingizia Mungu, utaomba mpaka utaenda kuombea mwezini masi, lakini hiyo ndoa yako haitapona. Sababu wewe ulianza nje ya mpango wa Mungu. Tuko pamoja?
Okay.
Sasa na hilo zoezi inabidi libaki mkononi mwako mwenyewe, muyajenge, mtajua wenyewe. Sasa Ibrahim ikabidi amalize show yake mwenyewe. Sasa msikilize nani? Mkeo. Si ulimsikiliza kule mara ya kwanza ukapata ukalala na mjakazi, ukapata mtoto?
Ndio. Ndio.
Sawa? Msikilize tena. Na Ibrahim akafanyaje?
Akamsikiliza hapa, anasemaje? Mungu sasa anaendelea kumwambia Ibrahimu, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
Ndio.
Abraham akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Katika jangwa la nini? La Beersheba ni huko kusini mwa Kanani.
Beersheba. Okay.
Kutoka Beersheba upande wa mashariki unaingia Uarabuni.
Okay.
Upande wa kusini unaingia kusini mashariki, kusini magharibi unaingia nchi ya Wafilisti.
Okay.
Ukienda sasa kusini chini sasa huko unaingia Misri.
Ndio.
Kwa hiyo akapotelea pale, na mwisho kusoma baadaye maandiko mengine humo alisogea mpaka jangwa la Parani.
Okay.
Kwa hiyo akatoka kuanzia mto Misri mpaka akakaa mpaka huko Havila.
Okay.
Maeneo karibu na Iraq kidogo huko.
Okay.
Ndio kwa amekaa pale uzao wake. Tutasoma maandiko.
Okay.
Sasa hapo akatoka na kiriba cha maji na mkate.
Ndio. Ndio.
Unaweza kusema Ibrahimu ni mkatili.
Okay.
Yaani unampa tu mkate, wewe ni tajiri. Unampa mkate tu na kiriba cha maji? Hapana. Sababu Mungu alijua, Ibrahimu alijua kwamba Mungu hawezi kumwacha nani? Ishmaeli. Sababu toka tumboni Mungu alimprotect.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na kile kiriba ni baraka ya mafuta kwa Waarabu.
Okay.
Ni neema kubwa. Ndio maana Waarabu leo wanaishi jangwani, lakini ni matajiri kuliko wewe unaishi kwenye rutuba kama huko.
Okay, kweli.
Mungu alisema alimsikia kijana.
Okay.
Kwa hiyo nchi zimejaa mafuta tele. Ingawa mataifa mengi yanapenda kuwadhulumu Waarabu, lakini Waarabu ni very strong people.
Okay.
Utawapiga sana, ndoga tu utasoma huku kama punda mwitu. Njoo nikusomee maandiko. Sikia vizuri Waarabu watavyokuwa.
Okay.
Hebu soma. Hebu rudi Mwanzo 16 hapo. 16 kuanzia mstari wa 7, kimbia.
Kuanzia mstari wa 7.
Alafu turudi kule tupoishia.
Sawa, 16:7 anasema malaika wa Bwana akamuona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi?
Ndio.
Akanena, namkimbia bi mkubwa wangu Sarai.
Endelea.
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bi mkubwa wako ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Ukanyenyekee.
Ndio.
Sasa endelea, wewe endelea tu andiko.
Okay. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utapingana na watu wote, na mkono wa kila mtu ukipingana naye, na ataishi kwa ugomvi na jamaa yake yote.
Hapo hapo.
Okay.
Umepata kitu eh?
Hapa napata kitu.
Kwa hiyo Mungu alijua huyo mtoto anayezaliwa katika nyumba ya Ibrahimu. Ibrahimu ameleka kitu kizito.
Okay.
Kwa sababu kashazaliwa, ndio feti hiyo.
Okay.
Kwamba atakuwa mgomvi mbele ya ndugu zake wote. Na nitakuonyesha kwa maandiko mengine Waarabu walivyokuwa wanapambana na Waisraeli. Toka zamani, si tu hapa juzi tu hapa. Wamepambana sana.
Okay.
Na hiyo nchi Waarabu walikuwa wanaitaka ni muda mwingi tu. Sikiliza kwamba atakuwa kama punda nini?
Mwitu.
Punda mwitu. Punda mwitu afugiki.
Okay.
Hata ufanyeje punda mwitu afugiki. Na huo ni msemo hata wa wahenga wanasema.
Okay.
Sasa ukiangalia kwamba mkono wa mataifa utakuwa juu yake na mkono wake utakuwa juu ya nini?
Yeah.
Ya mataifa. Sasa mimi na tujiulize swali moja. Uone kwamba pale Mashariki ya Kati vimepigana vita vingi sana?
Ndio.
Leo hujajiuliza?
Ndio najiuliza mpaka leo, yani hao watu hawamalizani.
Sasa kwa ya mambo rafiki yangu yana chanzo. Katika maisha yako ukiona mambo yaeleweki, angalia chanzo.
Okay.
Unaweza kujuta unapigana na maisha, kumbe babu zako waje kumiliki mali. Inabidi uanze mambo mengine hapa mapya. Mambo yana chanzo. Sasa punda mwitu, sikia sifa ya punda mwitu, nisomee andiko hili.
Okay.
Soma 35, 39:5 kitabu cha Ayubu.
Ayubu 39:5.
Soma hiyo.
Sawa. 39:5 anasema, ni nani aliyemwacha pundamilia aende huru? Au je, ni nani aliyemfungulia vifungo punda mwitu?
Umesikia?
Ndio.
Endelea.
Ambaye nimeifanya nyika kuwa nyumba yake na nchi ya chumvi kuwa makao yake.
Endelea. 7.
Yeye hudharau mshindo wa mji, wala hasikii kelele zake msimamizi.
Umesikia?
Ndio.
Kwamba yeye anaishi, punda mwitu anaishi kwenye nchi kame kame.